E bwana, jana Esma Platnumz amebarikiwa ndoa nyingine tena. Kuna mtu nimeona eti amesema hii ni ndoa ya tatu ya Esma. Jamani, ya jamani, ndoa ya tatu nyingine alifunga na nani? Mbona mi najua ndoa mbili tu ya Petit Imani wa kuache pamoja na ndoa hii hapa ambayo amefunga na mume wake huyu mpya. Sasa umu kwenye ndoa jamani, mambo mengi yametokea. Woi. Tukumbuke ndoa ya kwanza Esma alifunga na Petit Imani wa kuache miaka mingi kidogo iliyopita. Wakati huo Esma hajajipata wala Petit hajajipata, lakini ghafla oh, alifunga nyingine na Msizwa. How come nimesahau hii? Yani like how? Okay, ni kweli alifunga ndoa na Msizwa, akafunga ndoa na Petit Imani wa kuacha. Thank you so much Zuma Udaku. Acha tumpe credit Zuma Udaku, ndiye ambaye ameweza kuposti hiyo. Na last wedding ndio hii hapa ambayo amefunga na huyu jamaa. E bwana, Msizwa ameamka asubuhi na kukutana na hizi picha, halafu akacomment, I mean akaposti, na alichoposti aliposti picha ya Ngoma Nagwa, afu akasema mbona anatumiwa sana hii picha, kuna nini? Kumbe washikaji bwana wameposti indirect way ama wamezungumza indirect way kwamba mshikaji hapa ambaye ni mume wa Esma anafanana na Ngoma Nagwa. Sasa acha turudi katika main point ambayo ni harusi ya Esma. E bwana, tutapitia kuangalia ndoa nzima ya Esma Platnumz kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kikubwa tutaangalia the way Esma bwana alijua kupendeza katika hii harusi. Unajua ukifunga ndoa nyingi nyingi bwana, mpaka swala zima la kupendeza sasa linakuja kuanza kuwa kawaida, yani unaanza kulichukulia poa. Lakini kwa upande wa Esma ameamua kutokelezea very simple, clean and classic. Oyawe, so poa. Yaani kiufupi ni kwamba amejipata, hana tena ushamba wa ndoa, lakini anahakikisha anatokelezea vizuri sana. Kupendeza ni jambo moja na kujielewa katika kupendeza ni jambo lingine. So picha za ndoa baadhi zimeanza kuachiwa kama hivi mnavyoona. Na mwamba ambaye amepata bahati ya kuweza kung'oa ili jiko, ameng'oa chuma na kuondoka nacho moja kwa moja, ni huyu hapa anaitwa Jembe One. Sio Jembe ni Jembe, yeye anaitwa Jembe One. So alifanikiwa kwenda na kumuoa Esma, na kama mnavyojua kuna kuaga kuna vitamaduni fulani hivi, mara makaka waje kumzuia bwana harusi. So kaka yake na Diamond alikuwa yuko makini kweli kweli, alizuia mlangoni pale bwana mpaka jamaa atoe hela, afu akatoa 60,000. Wakati jamaa Ricardo Momo alisema kwamba tunataka kuona hela ili tujue kama dada yetu haendi kuteseka. So hapa ndio wakati ambao bwana harusi aliingia, halafu Ricardo Momo akiwa kama kaka wa bwana harusi akajikita pale mlangoni kutaka, akamwambia subiri hapo hapo, hela lete maokoto mjomba. Yani hapa ndo tutajua kama dada yetu anaenda kuteseka huko ama maisha yapo. So mshikaji akatoa zake 60,000 pale, kitendo cha aibu kabisa hiki. Yani makaka wao ndo wameona hivyo kwamba hapana bwana, 60,000 inakuwaje? Walihesabu, unajua walihesabu 1, 2, 3, 4, 5. Wakakataa na jamaa ikabidi aongeze maokoto pale, na baada ya hapo ndipo waliporuhusiwa kuweza kuingia ndani kwa ajili ya kuweza kumuona bi harusi. Bwana, matukio ambayo yaliendelea kutokea kwenye harusi ya Esma Platnumz ni pamoja na Diamond Platnumz na Zuchu kuweza kuhudhuria hii harusi. Zuchu ni alijua kupendeza. Mimi mwanzo nilivyoona hizi video sikumtambua Zuchu, sikujua kama huyu ni Zuchu kwa sababu kwanza alijua kutokelezea kiheshima. Yaani amevaa kiheshima kuliko hata bi harusi mwenyewe. Bi harusi amejifunika mtandio lakini kitumbo kidogo kiko wazi, nywele ziko nje kidogo kwa sababu yeye ni bi harusi, of course atakuwa kujifunika vizuri na hii ni harusi ya Kiislamu. Lakini Zuchu alitokelezea kama mwanamke wa Kiafrika mwenye heshima zake. Alifunika mwili wake wote, tofauti na vile ambavyo tumezoea kumuona akiwa katika shughuli zake za kila siku. Tumezoea kumuona akiwa hajajifunika vizuri, lakini jana bwana alijua kupendeza na alikuwa anaonekana kama yuko happy fulani hivi, kama hakuna kinachoendelea kwenye matatizo yake, lakini wakati huu tunaozungumza sasa hivi wanawago ameposti posti ya kuachana na Diamond Platnumz. Yo, it sucks, huh?
Turudi sasa kwenye muonekano wa dada yetu Esma Platnumz kabla hatujaendelea na kuangalia matukio mengine ambayo yaliweza kuhappen katika hii harusi ya Esma Platnumz. Kwanza kabisa alivaa Kihindi, as you all can see there, alikaa vizuri sana na bwana harusi. Afu unajua ukikaa na mwanaume ama mwanamke ambaye unataka kufunga naye ndoa, mkajuana tabia, mkapatana, mkaelewana na mkakubaliana kuoana, inakuwa pambe, kwa sababu unakuwa una uhakika mmeshafanya mtihani na ndo mnakuja kuchukua cheti, tofauti na wale watu ambao mnasaini cheti kwanza afu ndo mnaingia kwenye mitihani, inakuwaga migumu sana ile mitihani. Lakini Esma na mwanaume wake wamejipima, wamejipata na wameamua kuja kuchukua cheti. So muonekano wake wa Kihindi ulimpendeza sana, hakutaka makorokoro mengi, ilikuwa ni very simple, vinywele vyake mwenyewe vichache fulani hivi, akaweka na kidubwana fulani kichwani. Yani ukimwangalia unaona kabisa hakutaka mambo mengi kwenye maisha yake ya urembo. Picha ndo kama hizo mnavyoziona, zilikuwa ni very clean, na nimependa sana vistones ambavyo vimewekwa katika nguo ya Esma pamoja na cheni, pete. Oh my God, it's giving. It's not giving a Zimbabwe, but it's giving. Jamani, it's giving. Sawa, tuendelee na recap ya matukio yetu. Sasa Msizwa alivyoamka akaposti picha Ngoma Nagwa ikiwa inaonyesha sura fulani vya kikatili, sijui unanielewa. Alafu akawa ameandika caption inayosomeka kwamba nimeamka leo naona simu nyingi na picha nimetumiwa ya huyu Nagwa. Yeye ameandika Nangwa, lakini the correct name is Nagwa. Alafu akawa ameandika kwamba kwani kuna nini kimetokea huko? Sasa comment ndo zikaja kufungua code na watu wengine kuelewa kwamba kwa nini Msizwa ametuma picha ya Ngoma Nagwa. Kuna huyu hapa ameandika, ameanza kwa kucheka kwamba ha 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 ha, so funny. Alafu akasema kwamba kaka, nimeelewa unamaanisha nini. Halafu kweli akiwa anamaanisha kwamba Ngoma Nagwa amefanana na mume wa Esma Platnumz. Kwa nini kweli jamani? Hebu ngoja tuangalie tena. Kwani Ngoma Nagwa amefanana na mume wa Esma? Ah, jamani. Lakini kama kuna kaukweli, eti jamani, kuna kaukweli hapa. Sasa mimi namzumu vizuri sana. Mshikaji ndo huyo hapa. Mfanana wapi na Ngoma Nagwa? Uende utaniambia kwenye comment. Nadhani hapa kilichokosekana ni zile tattoo za usoni, yale mastoni yale ya kuchovya kwenye meno, kipini cha puani, hereni, misalaba misalaba ile, mapini sikioni. Ndio vitu ambavyo vimekosekana, lakini kwenye kufanana inawezekana kwa namna moja ama nyingine kuna kaukweli fulani. Me still I don't know, lakini bwana familia ilikusanyika, bwana ikasherehekea tena ndoa. Mi uzuri wa familia nachopendaga familia, mambo ya familia kwamba wanakusapoti kwa chochote ambacho wewe mwenyewe unakitaka. So kama utazingua, utaenda njia ambayo sio nzuri, utajua mwenyewe, lakini wao watakusapoti. Alafu umeona Zuchu alivyokimbia kwa haraka hapo kwenye picha, yani hakuwa na amani na Diamond Platnumz, na ndio maana baadaye tu akaamua kutangaza ameachana naye. Ah, Zuchu why? Jamani, anyway, tuone kama kuna comments zozote zinazungumzia Zuchu. Kuna huyu anasema kwamba Zuchu nimemwonea huruma alivyojitoa hapo, hiyo ndio ukimaliza huu mwaka mniite mbwa, nimeketi nyuma ya tenti kule. Kuna huyu anasema mpaka kufika hapo miaka 50 tayari atakuwa ameshaolewa ndoa 20, so